Na tayari, kwa jina naitwa Hamisi Hassan Mwamzuka. Nashukuru sana kupata umri huu mpaka nikaja kutana na haya mageni yaliyotuingilia leo, kwa sababu tunaona zamani sisi tukifungukwa na macho mambo haya yote hayamo, lakini sasa yankuja rahisi kwa sababu ya ukombozi wetu wa nchi yetu. Tunamshukuru Mzee Jomo Kenyatta, Mwenyezi Mungu amweke pahali pazuri huko peponi kwa msaada aliowafanyia wananchi ambao walikuwa wakiishi nchi hii ya Kenya. Kenya hii ilikuwa na msukosuko mwingi sana. Tulikuwa tumebanwa ni kodi, twafukuzwa kama mbuzi, na kodi hizo pia zikaja zikaondolewa kwa manihaba ya ukombozi wa Mzee Jomo Kenyatta. Tukachungulia ndani tukaona Total D. Total D mpaka uwe na fomu, na wakati wa fomu hiyo ilikuwa ni 25 tu kuchukuliwa hiyo fomu uende ukapate Total D, lakini 25 ulikuwa huzipati, manake kodi yenyewe wafukuzwa na hizo 25. Tukapata izilali hiyo mpaka juu za kukombolewa hizi ardhi, tukazikuta zina Mwarabu amezishika katika mkono wake, na mtu wake aliyemweka alikuwa ni Shimti, ameshikilia Abu Sultani, ameondoka katika ulimwengu. Nchi hii ikawa haina tena mkombozi wa kuweza kutusaidia hizi Total D kuzipata, isipokuwa ni hawa rais wetu ambao kwamba sasa wanakuja. Tunashukuru kwa sasa tunaona Total D zimekuja mkononi, lakini zinakuja kwa njia ya nyumba, nyumba baada ya nyumba. Lakini sisi mashamba yetu ndio hatujapawa, na hayo mashamba ya wazee wetu ndio mengi sana katika hii Kenya, na yote yalichukuliwa na hao wafalme wawili. Sasa twaiomba serikali kututetea kwake alivyotutetea Kenyatta, na hawa nao tutetea mashamba yote yarudishwe kwa wale vizazi vilivyozaliwa sasa, kama wale wenzetu ambao wamepewa hizo Total D, na sisi turithizwe hizo Total D na sisi za mashamba yetu.
Wale walikufa, lakini watoto wao bado wamerithi. Mpaka leo tunatozwa kodi sisi.
Kwa hivyo tunasema kodi hizo ziondoke na sisi tuwe uhuru kama vile vile tulivyoona hii nchi ilikuwa uhuru, kila mtu akashika pahali pake, iwe namna hiyo.
Na wakisema waliuza hilo shamba, tutafurushwa hapa, kwa sababu tayari wao walikufa, lakini watoto wao mpaka leo wanachukua kodi. Wako hapa wanachukua kodi kwa hayo mashamba, eh? Na tuna wasiwasi huenda wakaja wakayauza. Wakiyauza na wale watu wako pale kuna vinyanya, vibabu, vitukuu, vitu, na makaburi yako pale, eh? Na kunasikia fununu huenda wakaja wakatuondoa. Sasa pale kuondoka pale ndio balaa, watakwenda wapi? Watu wamekaa pale hawana pa kwenda. Kwa hivyo twakuomba Bwana Rais, wewe ni mchapakazi, wazunguka kila nchi kutafuta usawa. Kwa hivyo na hawa wa masultani hawa wanaochukua hizi kodi hawa, tumechoka, tumechoka bwana, tumechoka Rais, tumechoka, tumechoka, tumechoka. Wewe Mwenyezi Mungu amekuleta bwana ili uje usaidie Wakenya. Nafikiri juzi Madaraka Day ulisema pale wale waliojenga pale waondoke taratibu, na sisi twakuomba hizi ardhi zetu hapa uje uwaambie watu pia waziache taratibu, wasizifuatilie. Siku ya Madaraka Day tulikusikia ukisema kwamba bwana muondoke kiungwana, kwa sababu hiyo shamba ni ya sasa. Na sisi pia vile vile hawa masultani mpaka leo watu bado wanaumizwa sana, mpaka kesho wanachukua kodi. Kwa hivyo twakuomba Bwana Rais, hili swala ukija safari kama utatuhitaji pia tutakuja, tuje tukae na wewe tukuelezee moja baada ya moja. Kwa hivyo twakuomba bwana. Yes. Tosha.
Nafikiri yatosha hayo.